Ndio.
Watoto hutembea hivi.
Yes.
Haleluya! Unajua wanatembea hivi kwa sababu gani?
Funza. Funza.
Tulikuwa tukicheza mpira, unamgongea mwenzako wakati umepisha.
Yes.
Unawewe unapisha.
Yes. Yes.
Ukimwona kaja, unainua mguu.
Yes. Yes.
Unaogopa.
Eh.
Funza, funza.
Unaogopa akikugonga inaweza ikatokelezea.
Waangalie vijana wa zamani.
Ndio.
Ukimwona anatembea hivi usifikirie kama ndio staili.
Ndio posteri.
Ya kwamba funza walituingilia wakatumong'onyoa miguu yetu, ndio maana wengine wanatembea hivi, wengine hutembea hivi.
Yes. Yes. Oh, yes.
Na kuomba sikiliza hii historia, ujue mahali tulikotokea.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Na wakati huo, Na wakati huo vijana wa wakati huo walikuwa wanaonekana sana wenye heshima, lakini sio heshima kulingana na mazingira tuliokuwa tukiishi, kwa sababu wazazi wetu, hata mimi nilipotoka Mtwara naambiwa huku unakokwenda mwanangu, ogopa sana watu, kwa maana simba wa huko ni mtu wala sio simba mnyama.
Mzuri. Yesu ni mzuri. Ndio. Ndio.
Maana simba wa huko ni mtu na gari.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Sikia, pata historia. Pata historia kamili.
Tulikuwa tunaonekana tuna heshima kwa wazee wote.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Naomba nikwambie leo, sio unapokutana na wazee, unapokutana na watu wa mji huu, unaona kwamba wewe ni mwenyeji, unaona kwamba mimi nimemaliza yote, lakini hujui watu walikotokea.
Ndio. Ndio. Yes.
Naomba nikwambie historia hii kwamba pamoja sisi tulikuwa tukiwa chini yao tukiongozwa na wazee wetu ambao wametukaribisha katika mji huu.
Ndio. Sawa.
Wengi walikuwa wazuri, wengine walikuwa wabaya.
Ndio.
Haleluya. Waliokuwa wazuri wao walikuwa wanafurahia wageni wanapoingia katika mji huu.
Ndio. Ndio.
Waliokuwa wabaya walikuwa wakichukia, kwa sababu walichokuwa wanakichukia walikuwa wanajua kwamba mataifa mengine yanapokuja yanakuwa ule mwonekano ambao wao walikuwa wakiitaka kwamba wanakwenda kutoweka.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa maana vijana wa wakati ule, heshima tuliyokuwa nayo kwa wazee wetu kwamba ilikuwa inasababisha mambo mawili. Kwanza, heshima kama kwa wazazi wetu, kwa maana walikuwa wanatuambia wazee wetu waheshimu wakubwa kwa wadogo.
Ndio.
Ndivyo tulivyokuwa tunafundishwa. Na pia tulikuwa heshima nyingine unalazimishwa, kwa sababu wale watu wengine waliokuwa ambao ni hatari katika jamii, ambao nguvu za giza na usiku wa giza ulisambaa kuanzia Tanga, pwani yote, Bagamoyo yote, Dar yote, Mtwara yote, hata Lindi yote.
Ndio.
Palikuwa na wazee wa miba walikuwa wakitawala maeneo haya yote. Ili uweze kuishi vizuri, lazima uchukuliane na mtu yoyote kulingana jinsi alivyo. Tukawa tunaishi hivyo, tukaendelea na kanisa letu mahali kule shule tulipokuwa tukiongezeka, tukaongezeka, tukaongezeka, wakasema kwamba sasa inatosha huku shule, nyinyi kuabudu huku shule, sasa mmeshakuwa wengi, sasa tafuteni mahali ambapo mtakapokwenda kupanunua ili muweze kumwabudu Mungu wenu aliye hai.
Yes. Yeah.
Napokwenda kumalizia historia hii, nikueleweshe kijana wa Zinga kwamba ninatoa shukurani sana nyingi, shukurani zangu sana sana.
Ndio. Ndio.
Kabla hujamalizia, hebu tueleze.
Hali ya uchawi ilikuwaje? Maana unagusa ugusi hali ya uchawi ilikuwaje?
Haleluya. Haleluya.
Eleza kinaga ubaga tujue giza lililokuwepo.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kujua giza na nuru ilivyoingia ikaondoa giza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchawi ulivyokuwa umekwisha kugandamana na kushikamana katika mji wa Zinga, Pande, Mlingotini mpaka Kondo, palikuwa na uchawi mkubwa.
Ndio.
Nyinyi wenyewe mnaotoka mikoani mkisema kwamba mnaenda Bagamoyo, wazazi wengine wanalia, wanajua kwamba Bagamoyo sio sehemu salama, na kweli palikuwa sio sehemu salama, kwa maana wazee wa mji huu, wazee wa Pande, wazee wa Mlingotini, wazee wa Kondo, miongoni wa wazee wale ambao walikuwa viishio katika jamii, walikuwa na mambo ambayo wanayafanya hata jamii inawaogopa.
Kabisa. Labda mwinjilisti, mimi mzazi wangu Kigoma, kabla sijaja Pwani, aliniambia, sijui kama alikuwa ameshafika, akawa anasema Pwani kama Pwani kulikuwa na tabia za ushirikina uliokithiri.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Alisema kwanza ni maeneo ambayo yana minazi mingi, na kweli nilipofika nilikuta kwamba kulingana na uchawi mtu alikuwa anaweza kuchuma nazi kwa kuinamisha mnazi.
Amen. Amen. Amen.
Sijajua kama aliniongopea au kama ilikuwa sawa, kwa sababu wewe ni mwasisi, unajua mengi, naomba unithibitishie.
Ni kweli kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Niseme nisiseme? Amen. Uchawi ulikuwepo na hata sasa upo,
Ndio.
Ndio.
kwa maana kiwango kile kilichokuwepo wakati huo kilikuwa kiwango kikubwa sana, na watu ukiwatajishia kwa habari za Bagamoyo wanajua wanaenda katika mji gani. Tafsiri ya Bagamoyo ina maana bwaga moyo, bwaga moyo,
Bwaga moyo.
Bwaga moyo.
bwaga moyo.
Maana yake nini?
Bwaga moyo.
Ina maana roho yako inapokuja hapa iwe tayari, yani wewe imeshakufa kabisa, kabla wewe hujatendewa tendo lolote, iwe imeshakufa, unakuja kama vile unaenda kumaliziwa.
Bwaga moyo. Eh. Ah, ah, ah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ah, ah.
Watu wa Zinga, watu wa Mlingotini, Kondo pamoja na Pande, wazee wetu kwa wakati huo walikuwa wakitaka dafu, kitu kinachoitwa dafu.
Dafu.
Ana hamu ya dafu ya kula.
Ndio.